Kwa mfano hapo kwenye mbegu hapo, kuna hii dhana ya kwamba mbegu ni pesa, kwamba mtu anapokuambia leta mbegu anamaanisha kwamba fedha. Hiyo imekaaje kwamba mbegu ni fedha? Yaani anapozungumzia mbegu anazungumzia ni fedha. Hii nayo imekaaje?
Fedha yaweza kuwa mbegu endapo umeipanda kwenye neno. Uangalie neno linasemaje kuhusu hiyo fedha. Neno linasemaje kuhusu hiyo mbegu ya fedha. Kwa mfano, hebu soma Luka 12:33.
Luka 12:33 inasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Unasikia hiyo? Hilo ni neno sasa linazungumzia nini? Fedha. Kwa sababu unapouza unapokea fedha.
Fedha. Ndio.
Sasa inakuwaje mbegu? Rifaa kwenye neno. Kwa hiyo sasa fedha inakuwaje mbegu? Pale ambapo umesimamia neno ukifanyia ibada ya sadaka. Endelea uone inazaa nini hapo.
Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Endelea.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Hazina ni nini? Treasure. Hazina ni fedha au mali iliyozidi. Maana yake ni nini? Fedha inaanza kuwa tindika. Kwanza unaona ilivyotajwa hapo fedha.
Ndio.
Kuna mtu ana fedha ya mfuko uliotoboka.
Ndio.
Imetajwa hapo.
Yeah.
Mfuko uliotoboka ni nini? Mfuko uliotoboka ni maisha ya mtu ambaye anafanya kazi, fedha yake ni ya mkono kwa tumbo. Anaenda kufanya kazi leo, apate fedha leo ili anunue nyanya leo, anunue dagaa leo, anunue unga leo, anunue sukari leo ili ale leo. Hiyo inaitwa ni kiwango cha fedha ya mfuko uliotoboka. Na kuna watu wako kwenye maisha hayo Yaani asipoenda kufanya kutafuta pesa leo hata kula.
kabisa.
Kwa hiyo fedha yake ikiingia leo leo inaenda kwenye matumizi leo leo. Hiyo ni spiriti. Sasa ndio ukaniuliza fedha yawezaje kuwa mbegu? Simama kwenye neno. Ndiye akasema sasa unataka iwe mbegu, uza ulivyo navyo, usikimbilie kununua bando la interneti. Nenda kwenye neno, toa sadaka.
Wow.
Unapokimbilia kwenye bando la internet, unapokimbilia kwenye kununua sijui kiatu kizuri, unaiweka kwenye masafa frequency za mifuko iliyotoboka. Itaingia na kutoka. Sasa akina akasema ukiutoa sadaka moja, unaanza kupata akiba. Anasema unajifanyia akiba isiyopungua. Hiyo ni hatua, unatoka mifuko iliyotoboka unaingia kwenye akiba ambayo inaitwa savings kifedha. Kwa hiyo umehama, mbegu yako ya sadaka imekutoa kwenye mfuko uliotoboka, imekufikisha kwenye akiba. Ukasimamia neno, Bwana umesema niuze nitoe sadaka, ukaongeza sadaka kutoka kwenye akiba, unaingia kwenye hazina isiyopungua.
Wow.
Kwa hiyo from savings to treasure, ndivyo unavyoweza kuipanda fedha kupitia neno, kutoka mfuko uliotoboka kufikia hazina na kwenda katika kufikia akiba kwenda katika hazina. Ndipo fedha inaweza kuwa mbegu, namna unavyoitendea ibada yako kupitia neno.
Asante sana, tuendelee.
Asante. Kwa hiyo hapa ndio ninaona ni wangapi wanafahamu siri za hili neno linavyosema, hata hilo lilosoma sasa. Lakini jambo nyingine ni wangapi wanajua kutumia neno kama mbegu na ikazaa matunda katika hatima yao? Ni wale wanaolisikia na kutendea kazi kwenye maeneo mbalimbali.
kazi
Ni kama hapo umegusia ibada ya sadaka. Neno linasemaje kuhusu ibada ya sadaka? Watu wengi hawajui. Wanatoa tu kama utaratibu wa kikanisa. Tafadhali simamia neno lako. Kwa hiyo moja ya kusudi la kipindi hiki ni kufunua hizo siri. Unasema ibada ya sadaka, umesimamia neno gani? Unafanya nini? Mimi nimekuwa nikiongea na kanisa na narudia tena, sikubaliani wala sipendi kama ni mtumishi wa Mungu aniletee fedha yake kwangu kwa kunihurumia na matatizo. Usilete. Usilete pesa kwangu. Hata unayenitazama usilete pesa kwangu.
Pesa haitolewi kwa sababu na huruma mchungaji ana njaa. Pesa inatolewa kama sadaka. Sasa ndio unaileta kwangu katika muktadha upi? Ni mbegu, ni ya kumpenda Mungu, ni ya kujenga madhabahu, ni fungu la kumi. Unaisimamia. Kama unapanda kwa kuhani, unapanda kwa neema aliyo nayo inayotoka Mungu, kwa kipawa alicho nacho kinachotoka Mungu, kwa karama alionayo niliyoiona kwake inayotoka Mungu, kwa mafuta alionayo yanayotoka Mungu. Kwa hiyo unapanda pale kama sadaka kwa sababu ya kile cha Mungu ulichokiona pale.
Wow.
Hapo hapo kitamkiwa neno, basi kuna kitu kinatokea. Ndivyo alivyofanya Hana. Kabla hajapata mtoto aliandaa sadaka ambayo ni fedha. Akaenda madhabahuni akamuomba Mungu, akapata neno la kuhani Eli, akamwambia nenda ukapata haja ya moyo wako. Akaacha dhabihu yake na akampata mtoto Samueli aliyekuwa nabii. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutumia neno kama mbegu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kusudi la kwanza la kipindi chetu. Kwa hiyo lazima uzijue siri, uzitafute siri, uzifanyie kazi zile siri. Usiende tu kwa sababu umesikia, hapana. Kwa hiyo hiyo ndio summary yangu ya kwanza. Lakini recap yetu ya pili tulizungumzia maana ya hiki kipindi chenyewe.
Ephatha Sharoni Glorious.
Ephatha Sharoni Glorious. Ni kipindi kimebeba nini? Kimebeba dhima gani? Kinasimamia neno gani? Ndio tukaanza neno Ephatha, Marko 7:34. Naomba usome.
Marko 7:34 nasema.
Inasemaje?
Akatazama juu mbinguni akaugua, akamwambia Ephatha, maana yake funguka.
Rudi hapo.
Marko 7:34 nasema, akatazama juu mbinguni akaugua, akamwambia Ephatha, maana yake funguka.
Endelea.
Mara masikio yake akafunguka, kifingo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Unaona nini hapo? Kwa hiyo unaona Ephatha ni mbegu au roho ya kufungua yaliyofungwa. Sasa kipindi hiki chenyewe kimebeba nini? Kimebeba ufunguo. Tunataka watu kufunguliwa. Kwa hiyo unaposema Ephatha, maana yake ni mbegu au roho ya kufungua iliyofungwa. Maana yake ni nini? Lazima watu wafunguliwe, masikio yao yafunguliwe, macho yao yafunguliwe, vifungo vyao vifunguliwe. Kuna watu wengi wananijia inbox wananiambia waliposikia wakafanya jambo, kuna kitu kimetokea. Maana yake ni nini? Ephatha amefanya kazi.
Kabisa.
Lakini katika kufundisha nisema na njia zifanyeje? Zifunguliwe, maana zipo njia zilizofungwa. Inategemea wewe unataka nini. Kwa hiyo tunaposema Ephatha, maana ni mbegu inayofungua watu, ni mbegu inayofungua viungo vya watu, ni mbegu inayofungua milango ya watu, kwa sababu uwezo ukafika mahala wakati milango imefungwa. Kwa hiyo Ephatha yenyewe ni neno, maana yake ni nini? Ni mbegu ya kufungua. Kwa hiyo kipindi chenyewe kimekusudiwa, kimeombewa kwa ajili ya watu kufunguliwa. Na watu wasidharau, washike neno, washike siri ya neno, watendee kazi. Roho yenyewe ya lile neno ndiye atakayokuja kufanya ile kazi. Lakini pia tukaenda kwenye eneo la pili, Sharon. Sharoni ni nini? Tukasema Sharoni ni zizi la makundi ya kondoo. Zizi la makundi ya kondoo, sio mbweha. Sio mbwa mwitu.
Zizi.
Ninataka zizi. Mbweha atengenezewi zizi, mbwa mwitu atengenezewi zizi.
Zizi.
Kwa nataka tuzione hizi siri. Mtu akishafunguliwa mlango anaingia wapi? Zizini. Kwenye zizi manake ni nini? Mahala pa usalama, mahala penye malisho. Mchungaji anayetengeneza zizi lengo lake ni kupatia watu usalama. Nataka kuongea nini? Je, sisi ni kanisa, watu wanauona usalama kanisani? Watu wanapata malisho kanisani? Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa zizi, lazima watu wauone usalama na watu wayaone malisho. Usikae na zizi Kondoo hawaoni usalama na haujali, utakuwa ni mchungaji wa mshahara, na hilo zizi naelekea umeajiriwa, so la kwako. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya lile neno nini? Sharoni. Hapa nataka kumaanisha nini? Kwa hiyo neno Sharoni, tuko kwenye nini? Kwenye neno, manake ni mbegu ya kukusanya na kuona usalama. Mbegu ya kukusanya, maana ni unapokusanyika zizini wanakusanyika hapo, mara pa kuona usalama. Ushahidi wa neno Isaya 65 mstari wa 9 na wa 10.
Isaya 65 kuanzia mstari wa 9 inasema.
Inasemaje?
Nami nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda, na mteule wangu atairithi, na watumishi wangu watakaa huko.
Anasema analeta toka wapi?
Kutoka Yakobo.
Manake anakusanya. Ni kukusanya. Na hiyo ndio maana ya kanisa, maana yake kusanyiko. Watu wanajua madhehebu, hawajui kanisa.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni